Majina naitwa Atu Dickson. Watu wengi wamenizoea kwa Atu Yanga. Ni mwakilishi wa Rhino Perfume na niko na Mandonga hapa Mtukazi, ni balozi wetu wa Rhino Perfume. Tunamshukuru kwa kutimiza na sisi mwaka mmoja. Tuko hapa kwa kumshukuru na kufurahia kuendelea kuwa naye. Karibu Mandonga, karibu.
Asante sana. Nadhani Watanzania wengi wananifahamu kwa jina, naitwa Karim Mandonga Mtukazi, na nikiwa na dada yangu hapa, na nashukuru pia nimefika katika ofisini kwetu, na hapa mimi nikiwa kama balozi wa Rhino Perfume, na japo nimekuja hapa pia na majambo yangu ambayo nimepata nafasi kukaribishwa ofisini na Watanzania wote wajue kupitia Rhino Perfume kwa Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, amekuja hapa na jambo gani? Mandonga Mtukazi, Mwenyezi Mungu ameniwekea wakati mzuri. Kwanza nilikuwa nimepumzika muda mrefu sana, sijapata fight yoyote ambao pambano la ngumi. Sasa Mungu amenisaidia, tarehe 29 mwezi wa 12 tunafungua mwaka, wanaita usiku wa visasi. Mandonga Mtukazi nitapigana mkoani Morogoro nikiwa na bondia mmoja ambao anatokea Dar es Salaam, huyo bondia akiitwa Jitu Mawe. Sasa huyo Jitu Mawe mimi na uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku ya shughuli yetu atakutana tu na adhabu yake, kwa sababu pia muda mrefu nimekaa sana msituni na nilikuwa nimejipanga sana kimazoezi, ndio maana mjini muda mrefu nilikuwa sijaweza kuonekana. Kwa hiyo nimependa kuwajulisha Watanzania wote wajue Mandonga Mtukazi amekuja na slogan gani sasa, na Mandonga anatambulisha kitu gani. Siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 12 katika ukumbi wa Tanzanite Complex Morogoro, Karim Mandonga anakutana na Jiti Mawe. Huyo Jiti Mawe nimemtengenezea slogan mpya kwamba kila ngumi yangu, kila pambano ninayocheza ngumi yangu huwe inazaliwa tena. Kwa hiyo baada ya kutoka Ndoige, kutoka Peresu Peresu, kutoka Sugunyo, kutoka ile ngumi mchomoko, kutoka Ndukube, zile ngumi zote nilizitumia, wakati wake umekwisha sasa. Sasa nimekuja na slogan mpya ambayo nataka niwajulishe Watanzania wajue Mandonga kaja kivingine zaidi. Na kwa nini nimekuja kivingine? Ndio maana leo ubalozi wangu kasema haiwezekani, Mandonga emfanye utaratibu wote, njoo ufanye interview yako na press yako iwe kwa Rhino Perfume. Na ndio maana nimekuja hapo kwa Rhino nikiwa kama balozi wa Rhino Perfume, nikiwa na sister yangu hapo, na nimekaribishwa vizuri na wamenipokea salama na dadangu amenikaribisha, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila hiyo ngumi nitayokuja nayo sasa inaitwa Chief Kingalu Mwanabanzi. Ni ngumi hii iliyotoka katika milima ya Uluguru. Hii ngumi ukitaka jua linawaka, ukitaka mvua inanyesha. Na hii ngumi na asili yake kuchana milima. Yaani nimwambia huyu Jiti Mawe anatakiwa akipigwa na Mandonga awai mizimuni kwa machifu waweze kumwombea na waweze kumtambikia ili aokoe maisha yake. Lakini kama hajaweza kufika mzimuni na hajaweza kwenda kutibiwa Chief Kingalu Mwanabanzi, e bwana, hii ngumi Chief Kingalu Mwanabanzi inaweza ikamuathiri kiasi kikubwa au akapoteza maisha yake. Kwa hiyo Watanzania wote wajue Mandonga tarehe 29 mwezi wa 12, e bwana, anaenda kupigana Morogoro. Yaani pambano hilo mimi ndo nimelikadi na pambano kubwa litakuwa la kwangu mimi Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Watanzania wote waelewe hii ngumi Chief Kingalu Mwanabanzi itatumika Morogoro. Na hapa nilipo niko ofisini kwetu na nikiwa nawakilisha katika duka la huduma ya perfume za aina mbalimbali na vipodozi vya aina mbalimbali kwa Rhino Perfume Tabata Bima. Na washukuru Watanzania kwa kunisikiliza na wanashukuru Watanzania kwa kuniunga mkono na kuwa pamoja na sisi. Mungu awabariki waandishi wa habari, Mungu awabariki. Sina mengi ya kutamka sana, mengine nitamkaribisha dada yangu, naamini kabisa ataweza kutuelekeza jambo. Karibu sana dada.
Shukrani. Mimi kama mwakilishi wa Rhino Perfume tuna ofa kwa ajili ya msimu wa sikukuu. Maduka yetu yote Tabata Bima pamoja na Kinondoni Manyanya tunatoa ofa za sikukuu kwa perfume zetu za Rhino kwa 50%. Tunawakaribisha watu wote wa rika mbalimbali, karibuni Katika maduka yetu ya Rhino Perfume mtapata 50% ya punguzo katika maduka yetu ya Rhino Perfume. Karibuni. Punguzo hili ni kwa ajili ya msimu wa sikukuu tu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kwenye maduka yetu.
Kwa kweli cha kwanza mimi kauli yangu nasemaga namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mandonga wa sasa hivi naamini kidogo Mandonga amebadilika sana kutokana na mara kwanza walivyomuona kwenye fight zake. Mandonga amebadilika sana kwa sababu nimekaa sana kambini na nimetrain sana vya kutosha. Na huyu Jiti Mawe ni bondia mzuri, amecheza mapambano mengi, lakini mimi nilichomwahidi kitu kimoja, akaa akijua ngumi siku zote unapozifanyia mazoezi huwa ndo zinazidi kubadilisha kutoka experience hii kuingia sehemu nyinginewe. Kwa mimi sasa hivi naamini kabisa niko vizuri, na huyu Jiti Mawe nimeangalia rekodi yake, ila na uhakika kwamba tunakucheza pambano la raundi 8, na huyu bwana akimaliza raundi 3 za kufungia mwaka, bwana huyu mwamba mimi naamini kashinda kama kivuka raundi ya 4, kwa sababu pia nimekuja kivingine na nimejipanga. Naamini kabisa raundi ya 3 kama akitoboa, bwana mimi naamini kabisa hii Rhino Perfume tusiendelee kuitangaza. Lakini kama leo tuko hapa Rhino Perfume na naweka naziri hii raundi 3, huyu bwana atoboi, kwa sababu mimi nimejiandaa vizuri na nimejipanga vizuri, na ndio maana nikaitangaza ngumi ya machifu. Na hii ngumi ya machifu Kingalu Mwanabanzi, hii ngumi huwa imwache mtu salama. Na wakawa wakijua Tanzania wote Mandonga kama muda mrefu hajapigana. Je, alikuwa amekaa amebweteka au alikuwa amekaa anajifanyia kazi? Kwa hiyo naamini bwana, ndugu yangu, na swali ulilouliza, pambano hili naenda kuonyesha vitu vya kigeni, yanampiga huyu bondia KO mapema tu. Yaani promoter akishaamua kuweka pambano lake mkoa fulani, ni limeelekea mkoa huo, kwa sababu pia wamepanga pambano hili liende mkoa wa Morogoro, na wakataka watengeneze usiku wa visasi. Usiku wa visasi, ya maana mtu kila mmoja mwenye kisasi chake siku hiyo akitoe moyoni, ili tunapoingia mwakani Mungu akitusaidia, naamini kisasi kinakuwa kimeisha. Na vipaji vingi viko mkoani Morogoro, vipaji vingi viko mkoani Dar es Salaam, vipaji vingi viko mkoani Tanga na mikoa mingineyo. Kwa hiyo hata Morogoro pia alipochagua promoter amefanya kitu kizuri, kwa sababu pia kuna mabondia wengi hawapati mechi za kutoka mikoani na wanakosa nafasi hizo. Kwa hiyo wanavyopeleka Morogoro, naamini changamoto zinakuwa nzuri ndani ya mkoa wa Morogoro na mabondia wengi watapata fursa. Hivyo tu.
Yes, bana, mambo vipi Mtanzania ambao unaitazama Ben TV na hapa ni TBC2. Niko na Karim Mandonga. Karim Mandonga, tumekuona uko hapa leo Rhino Perfume kwa ajili ya kutambulisha pambano lako ambalo unakwenda kulipigana tarehe 29 Disemba mwaka huu 23 kwenda 24.
Yeah.
Na umeahidi baadhi ya vitu kwa Watanzania waweze kukutazama. Hii imekuchukua kwa muda wa miezi 4 kuweza kujiandaa. Unafikiri bondia kama Karim Mandonga anayekwenda kwenye main card inamtosha kujiandaa kwa miezi 4 kwenda kwenye main card?
Aya bwana, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Kwa mimi kwanza hamna kitu kikubwa nilichopata miezi 4 kama miaka 4 kwangu. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa wiki moja, wiki ya pili nacheza ngumi. Nakaa wiki moja, wiki ya pili nacheza ngumi. Ni mtu ambaye nilikuwa sijapata muda wa kurelax, napigana mara zote. Lakini kwa sasa hivi nimepata muda mkubwa sana wa kukaa kambini. Yaani ni mwezi wa 4 huu sijapata fight ya mtu wote. Kwa hiyo ni bondia ambayo naamini kabisa mazoezi niliyofanya yamenikizi kabisa kucheza main card, na uhakika kabisa kwamba Mungu amenisaidia, na nguvu fresh, na pumzi safi, na niko strong.
Hii kiprofessional iko sawa au haiko sawa?
Kiprofessional naamini kabisa iko sawa, tena imezidi. Imezidi sana kwa sababu kisheria ya mchezo wetu wa ngumi unaweza kwa mwezi ukacheza mapambano 4 kama haujakuwa na dosari. Kila pambano ukawa unashinda au umetoa suluhu, unaweza kucheza kila baada ya wiki. Ila kama umepigwa knockout ndio unaweza ukapumzika miezi 3 au 2 ukacheza fight nyingine inayofuatia mbele. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda niliopata ni mkubwa mno.
Moja ya bondia ambao Tanzania wakimwakaunti na kumkaunti kwamba ni bondia mkubwa Tanzania na apigana professional, Hassan Mwakinyo. Tumeona miezi kadhaa iliyopita aliweza kugomea pambano lake na lilikuwa tayari linaelekea kwenye pambano. Wewe kama Karim Mandonga, na tumeona mara kadhaa ulikuwa ukimuomba pambano Hassan Mwakinyo. Unaweza kuzungumziaje hii tofauti iliyotokea kati ya Mwakinyo na mapromota wake?
Unajua kila jambo Mwenyezi Mungu anakuwa anapanga changamoto zake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa huyu bondia nimepata kumjua kimadadi zaidi. Kwa mara kwanza nilikuwa namtaka mtu ambaye sikuwa simfahamu. Nilikuwa naangalia tu jina, baada ya kusikia jina tu.
Kuna bondia anaitwa Hassan Mwakinyo, Hassan Mwakinyo, nikatamani nijaribu kuingiza maneno yangu, labda ipo siku atokea promoter ataweza kutusainisha fight. Lakini juzi nimepata kumjua zaidi baada ya kukimbia kwenye pambano lake na chama cha ngumi TBRC wakamfungia, na baada ya hapo anakuwa akili yake na mshauri anavyojua yeye mwenyewe, na mimi pia naamini kabisa akili yangu itanishauri mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuona jambo zuri au jambo baya au lifanya wewe zaidi ya chama cha ngumi kipo, na wanaweza wakakaa wakaangalia kwamba huyu bwana alichokifanya ni kiko sahihi au hakiko sahihi.
Sawa Mandonga, tumalizie hapa. Kati ya mabondia ambao tumeweza kukutana nao mara kadhaa, hii imekuwa bahati ya kipekee, mtoto mdogo ambaye anasoma uweza akawa yuko shule ya msingi huyu akaomba saini yako Karim Mandonga. Hii unaionaje na unaitazamaje kama wewe Karim Mandonga na mtoto mdogo ambaye ni mwanadada kabisa kuweza kuomba saini yako katika daftari lake ambalo analitumia shuleni?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa baraka kama hizi, na baraka kama hizi naamini kabisa kwenye taifa letu la Tanzania au kwenye nchi yoyote, wakakubali kwanza watoto, wakakubali wasichana, wakakubali wavulana, wakakubali wazee. Mimi naamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu ni baraka tosha sana. Kwa hiyo mimi napendwa na makundi yote. Wakina mama wananipenda, watoto wadogo wananipenda kupita uwezo. Mtoto mdogo unakuta hajaanza hata nasari, lakini ukimuuliza kuhusu Mandonga anamjua Mandonga kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo mimi nimeshukuru kwanza Mungu alivyonigia baraka hizi za kufahamika na matabaka tofauti. Kama leo amekuja mtoto wa shule hapa, mwanafunzi ameniomba saini yangu. Kwa hiyo nashukuru pia watoto wanavyonisapoti, Mungu awabariki na wao wazidi kunisapoti zaidi.
Mandonga, umekuwa na desturi ya kila ukitoka Dar es Salaam na kwenye fight zako ukishuka tu mkoani Morogoro umekuwa ukigawa noti noti kwa wanao ambao wako stendi pale. Hii pia unawapa picha gani ndugu zako ambao wanakufuatilia na hasa wale ambao walikuwa nao kipindi cha nyuma sasa hivi uko juu?
Unajua kwenye maisha wanasema Mungu huwa anapanga mafungu ya kuishi, na kila mmoja amemwekea level yake jinsi anavyompa na jinsi atavyompunguzia kipato. Kwa hiyo kama Mungu amekupa riziki unayo, na ulikotoka kwenye maisha magumu, kuna rafiki zako ulikuwa unapambana nao, ukiwakuta na hali fulani, hem jaribu kuwapa support kidogo na wao wasikate tamaa na maisha. Unajua mwingine anaweza kata tamaa, sema Mandonga kwa sababu kafanikiwa mimi nimefeli. Kwa hiyo akabadilika hata roho au kitabia. Sasa ili kumrudisha kwenye formula kwamba ajue ya maisha yapo na Mungu anabadilisha kwa kila mmoja. Kwa hiyo unakuta muda mwingine mimi nikitoka huku nimepata riziki, huwa nikifika Morogoro sijasahau sehemu niliyotokea kwenye maisha yangu, sijasahau hali niliyopitia na Mungu aliponibadilishia maisha. Kwa hiyo nakuwa nawatokea vijana wenzangu na wapa support ya maisha. Jamani, kidogo kitu tulichokuwa nacho hichi tugawane gawane ili maisha yazidi kwenda. Kwa hiyo wapo wataniombea, wapo wataniombea mabaya, yote hayo ni nafasi ya Mwenyezi Mungu ambaye alivyopanga. Lakini wanasema ukipata usisahau ulipotoka.
Mwakinyo bado tunamtaka.
Mwakinyo kwa sasa hivi hawezi kuwa tena nafasi kwangu mimi ya kumtaka yeye, kwa sababu mimi nimekuwa na wasifa mkubwa kuliko yeye. Naamini yeye anaweza kakaa akanitaka mimi ili atengeneze brand yake kurudi mjini. Kwa hiyo mimi sasa hivi sio ni mtu tena nitakaa nikaanza kumtaka yeye Mwakinyo kama zamani nilivyokuwa namhitaji. Ana wakati huo tena na hana fursa hiyo, kwa sababu hata sisi sasa hivi tushakuwa wakubwa. Kama nyumba Mungu amesaidia tumejenga nyumba nyingi tunazo. Kama magari Mungu amesaidia tumepata magari. Sawa, wadhamini wetu wengine wako mbele za haki, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema. Kama bosi wangu Patrick Case aliweza kunitafutia usafiri na alikuwa ameniahidi vitu vingi tu, na amenipa ubalozi kwenye kampuni yake ya Mo Green. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizopata. Siwezi kumtamani tena mtu kama Hassan Mwakinyo kwa sababu ni bondia mkubwa. Hapana, sio mkubwa kwangu mimi, kwa sasa hivi ni mdogo tu.
Sasa hivi Mwakinyo ndio yuko juu pale.
Yaani kwa sasa hivi Mwakinyo ni mdogo kwangu mimi kwa sababu ukiangalia kimahitaji ya maisha, kimabadiliko ya maisha, mwisho wa mwaka huu tunaohitaji mbili, wanasema 2024 katika usiku wa mabingwa. Sasa huu sio usiku wa mabingwa, usiku wa visasi. Kuna ngumi inaitwa Chief Kingalu Mwanabanzi. Ni ngumi iliyotoka katika milima ya Uluguru. Na hii ngumi ina madhara makubwa sana. Hii ngumi ukitaka, ukiomba jua linakuja, ukiomba mvua inanyesha. Na hii ngumi asili yake kuchana milima. Sidhani binadamu kama utaweza kuimudu. Ndio inaitwa Chief Kingalu Mwanabanzi.